Jana niliona ukasema twendeni tukajitutumue wanangu. Ututumuaji umetutumuka.
Umelipa.
Ya, tulikuja mechi ya leo kuja kujitutumua na tuliwaambia wachezaji wacheze, yani baada ya kiwango chao kinachofuata iwe ni kujitutumua ili tuje tukapate ushindi. Nadhani mmeona hii leo kila mchezaji amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana, plus kujitutumua ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kujitutumua ni ishara kwamba unaipenda kazi yako, unaitaka kazi yako na unataka kufanya vizuri zaidi. Ndicho ambacho tulikuja kufanya hii leo. TRA ni moja kati ya timu bora sana tuliokuwa nao katika ligi kuu ya NBC. Ni timu ambayo inatoa ushindani wa kweli. Ni timu ambayo inatoa upinzani halisi. Ni timu ambayo ina hadhi haswa haswa ya ligi kuu ya NBC. Ni timu ambayo inatoa yani unaangalia mechi unapata burudani kweli, unapata ladha ya kiushindani kweli kweli.
Wala.
Na mimi niseme kwa kiwango ambacho TRA wanacho, basi wale ambao walipata sare na TRA pale Arusha hakika wanapaswa kushukuru sana, na wala wasianze kugombana wala kulaumiana, kwa sababu kiuhalisia wao ndio waliopata matokeo mazuri against TRA. Kupata sare ya bila kufungana na TRA, maana yake wewe ndio umeponea chupuchupu, wewe ndio umejitahidi, wewe ndo unapaswa kumshukuru Mungu kupindukia. Vinginevyo TRA ni timu ambayo inaweza kukufanya vibaya at any time. Ina wachezaji wako very committed, ina wachezaji wana ubora wa hali ya juu, alafu cha ajabu ina wachezaji hawatoshi, hawachoki, ina wachezaji ambao wana uwezo wa kukaba na kukimbia muda wote. Yule Chobwedo yule ni kama anatumia betri hivi au anatumia solar power. Kadri upara wake unavyopigwa na mwanga wa jua au mwanga wa taa za Meja Isamuhyo, ndo anakuwa hatari kweli kweli.
Watazamiji.
Kama Kibabage asingejitutumua hii leo, Chobwedo angetufanya vibaya, lakini Kibabage alikuwa na special task ya kumzuia Chobwedo. Amejitahidi kumzuia Chobwedo, na sisi kusema kweli tumefaidika na kujitutumua kwake Nickson Kibabage. Naam, sawa, haraka haraka ni wape
Kwa nini? Sio kwamba anakuita, yani sio kwamba amesema umuite uongee naye.
tumalize ili aje. Sasa mkipiga ndefu manake anaondoka, mnakosa story ya Kibabage.
Okay, sawa. Ungekupa tu mbili on two on one.
Tuendelee tumalize.
Sawa. Nimeona amesema amekula kodi za wananchi. Wananchi gani? Ama wananchi wao tunaojua sisi?
Hawa
Hawa Yanga Afrika.
ndio wananchi.
Nimeona tunakula kodi za wananchi. Lakini leo nini kimekuwa cha tofauti kwa Simba mpaka mmeweza kupata ushindi mbele ya watu ambao mnasema waliotoa nao sare wamshukuru Mwenyezi Mungu?
Ni ubora tuliokuwa nao na commitment, na tulisema wazi kwamba hatuko tayari kurudia makosa tuliyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Pamba. Tupo kwenye ushindani, unatakiwa kunufaika na makosa ya mpinzani mwenzio. Mpinzani wetu alidondosha mechi dhidi ya TRA, tukashindwa kunufaika na makosa yake kwenye mechi yetu dhidi ya Pamba. Mechi hii tukasema liwe liwalo, tunataka kunufaika na makosa ya mpinzani wetu baada ya yeye kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar kupitia kona goli ya Ismail Aidan Mhesa. Tukasema mechi hii tunataka tunufaike na makosa haya ya mpinzani wetu kwa maana ya kupata ushindi. Bahati mbaya ni kwamba huwezi kujiwekea uhakika wa 100% ya kunufaika na makosa ya mpinzani wako kwa sababu ya ubora wa mpinzani wetu aliokuwa nao. Lakini yote kwa yote, mpango mzuri wa vijana wetu kucheza kwa bidii, kufuata maelekezo ya mwalimu Steven Barker, tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3. Ni ushindi ambao kusema kweli hata mimi mwenyewe nashangaa tumeupataje, kwa sababu tumewahi kucheza na timu ambazo hazina solidness kama hii ya TRA, lakini hatukuwahi kupata mabao matatu. Lakini tumepata mabao matatu kwenye mechi jiwe, mechi dume, mechi ngumu. Vijana wetu wamefanya kazi kweli kweli. Tuendelee, naona Kibabage ameenda kule.
Amen. Imekufurahisha sana kona goli ya jana, imekukumbusha nini?
Amenikumbusha kijana wetu Shiza Ramadhani Kichuya kona, namna ambavyo amepiga moja kwa moja ikazama kunyavu. I was very happy.
Nimeona.
So I was very happy. I'm so happy.
Sema kweli, Cosmo alikuwa wapi mamangu?
Yaani
Cosmo.
umechelewa.
Utaomba. Umeona bana? Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa ile kona goli. Ni goli moja zuri, goli la kikatili, alafu ni goli la dakika za mwisho kabisa. Yaani wakati adronomy imeshapanda kwamba unajiandaa kushangilia, alafu kuna mtu anakuja anashusha ile ngoma inakuwa 1-1. Na yale magoli yanapatikana special kwa watu kutoka Mtibwa tu. Ndio maana baada ya miaka mingi kijana kutoka Mtibwa anakuja tena anafunga goli kama hilo baada ya Shiza Ramadhani Kichuya kufunga goli kama hilo miaka mingi iliyopita. Imetukumbusha mbali, imetukumbusha utawala wetu wa zamani, imetukumbusha kijana wetu Shiza Ramadhani Chuya, ametukumbusha mbali. Na kama haitoshi, kufungwa ni jambo moja, lakini kufungwa goli la zawadi ya mke wa mtu,
Ehe. Ehe. Ah, ah. Hiyo ndo balaa.
hiyo ndo balaa.
Kwani hiyo zawadi ya mke wa mtu ipoje?
Mhesa sikafunga goli afu kampa zawadi mkewe.
Ndio.
Yani nyinyi wote mko pale uwanjani kwa ajili ya kumsaidia Mhesa kutimiza furaha yake kwa mkewe.
Kalidedicate kwa mke wake.
Hiyo imekukosha sana hiyo.
Vibaya mno. Goli lakini imagine mmekaa pale mmening'inia, alafu mtu anafunga goli kwa ajili ya mkewe. Yani nyinyi mko pale kwa ajili ya kukamilisha furaha ya Mhesa kwa mkewe. Imagine. Yani nyinyi mmefunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda kumsaidia Mhesa atimize ndoto yake ya kumpa goli mkewe.
Ehe. Mke wake.
Kwenye siku ya Idi.
Imagine. Yani nyinyi mmetumika kumfurahisha Mhesa kwenda kwa mkewe. Yeah. Katoto kabaya kale.
Lakini
Piga kona moja. Ile kona hatari. Ile kona inaitwa Kichuya.
Kichuya rasmi.
Ushaipa jina.
Ni watu mnasahau sana. Shasema kila kitu kina jina lake.
Mhm.
Kuna chenga ya Damaro, kuna tobo.
Malizia tu.
Tobo sasa kutaja jina. Yule mtu namheshimu sana.
Kwa heshima.
Sawa.
Kuna tobo, alafu kuna kona ya Kichuya. Kwa hiyo kila
Kwa kila kitu kina jina lake.
Kuna cross.
kitu. Kuna cross za Kibabage. Sasa imagine cross za Nickson Kibabage zimewafanya watu walielie, watu walalamike. Leo Kibabage ametengeneza na penati. Unajua jinsi inavyoumaga hiyo? Unajua jinsi inavyokeraga hiyo?
Hmm?
Yaani ile cross tu ambayo wewe ilikuwa inakuuma leo imekwenda kutengenezewa na penati. Selemani Mwalimu akafunga goli. Wewe jamani, hatari.
Sawa sawa.
Lakini Christina anakusubiri, anasema leo ni kama furuku tu,
Ratiba ikoje sasa hivi?
Mimi Christina nilimwambia kama tunakubaliana, kwa sababu mechi yetu na wao imeahirishwa mara mbili.
anawasubiri.
Kwenye hii mechi ya leo kama tunakubaliana tucheze mechi 1-2. Atakayeshinda hapa achukue alama 6.
Hmm?
Atakaye tukipata sare basi iwe ni pointi 2 2.
2-2.
Atakayefungwa basi ndo kapoteza mechi 2 kwenye mechi moja. Sio alikubali, sio alikataa, lakini leo tungekuwa tumeshamaliza kazi hapa. Tafsiri yake ni kwamba Simba tungekuwa tumepata mabao 3, mabao 6 na alama 6 kupitia mechi hii.
Sawa sawa. Kwa ufupi ratiba ikoje sasa hivi ya timu ya taifa?
Kabla ya ratiba, kwanza tunakemea vikali.
Okay.
Mhm.
Nakemea vikali vitendo vya mlinda mlango wa nyuma mwiko kuwadhalilisha waamuzi wetu.
Ah.
Nyinyi waandishi ambao mmeonyeshwa dole la kati, nyinyi mtajisemea wenyewe, maana nyinyi wamtetea huwa hamteteeki.
Ehe.
Unaona ba, nyinyi mmejaa kona kona nyingi.
Mbona wanatuonyeshea?
Nyinyi mtajijua wenyewe. Kama na nyinyi mmeridhika kuoneshewa dole la kati na mnaona sawa kabisa, basi nyinyi endeleeni kufurahia.
Eh.
Lakini kama na nyinyi mnajitambua vizuri, mnapaswa kutoa tamko kali la kulaani unyanyasaji wa namna ile. Kama mna chama chenu, kama mna mmoja wenu, mnatakiwa mtoe tamko kali la kulaani mara moja vitendo vile, na ikiwezekana kutofanya kazi na watu ambao hawatambui thamani na umuhimu wenu. Lakini kwa waamuzi wetu, kitendo anachokifanya yule bwana kutaka kupigana na waamuzi wetu, kushusha hadhi ya waamuzi wetu, ni kitu ambacho hakikubaliki at any cost. Ni vitu ambavyo vinapaswa, waamuzi wanapaswa kulindwa, wanapaswa kutetewa. Ni binadamu kama binadamu wengine, hivyo anapaswa kuheshimiwa. Vitendo vile vya kihuni hatuwezi kuvifumbia macho. Sisi Simba Sports Club, baba wa soka la Tanzania, tunasema wazi kwamba vitendo vya mlinda mlango wa nyuma mwiko ni unacceptable.
Umefungwa goli kwa uzembe wako, kubali. Acha kuwazuga watu kwamba umesukumwa, umefanywaje, umefanywaje. Umefungwa goli, kila mtu kaona goli halali. Umeruka, umejichanua, umeshindwa kudaka huo mpira, goli limeingia, kubali, kuliko kuanza kutaka kuwazuga watu kwamba haujafanya makosa wewe, unataka kwenda kupiga waamuzi wetu. Ni jambo ambalo halikubaliki na tutasimama kidete kupinga uhuni wa namna hiyo.
Kwa nini ndo kafanya makosa
Sasa Sasa
ni yeye? wanasema kafanya faulu
na nani?
Na mchezaji alikuwa nyuma yake.
Mchezaji yuko mbele, anafanyaje faulu?
Kamsukuma.
Wewe unaweza kumsukuma mtu ambaye yuko nyuma yako?
Alisukumwa na nani?
Eh?
Alisukumwa na nani?
Mwenyewe kwa Alisukuma mwenyewe
Ah. Kusukuma si hivi? Sasa mimi niko mbele yako na kusukumaje? Eh?
Kwamba
Alimwegemea.
Chuma halali ile.
Kwa hiyo ile.